Wolo lilo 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 lilo. We jamani, na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kucholesha na niambie. Na mchumba mbona utokei na kusubiri. Mishafika nipo hapa toka alfajiri yo. Agesti nsharipa ni mambo yapo shwari. Avara kama mtu fanya uwai. Mwezio nimekumiss mamilo. Usipokuja kia Mungu nitaumia lo. Sana.
Yo, ni Balaa MC, umekuwa ukimsikia mtaani sana, ngoma yake inapigwa sana na tumepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu kumfahamu Balaa MC ni nani, MC Balaa ni nani, na Nakuja imekuwa ikifanya vizuri sana mtaani bila kumjua yeye ni nani. MC Balaa, inakuwaje?
Fresh vipi?
Uko poa?
Sana.
Ngoma imekuwa kubwa sana mzee wangu, yani imevuka hata matarajio ya watu wengi, mimi naamini. Kwako hii unaionaje?
Da, mimi naona Mungu anasaidia. Mungu anasaidia, ngoma imeenda na inazidi kwenda. Watu wasioisikia wengine sasa wanazidi kuitafuta. Ni ngoma inazidi kupaa. Mungu anasaidia.
Sawa, mimi nakujua kama MC Balaa au Balaa MC, na Nakuja ndo ngoma ambayo imefanya mimi na wewe tukafahamiana pia, kwa sababu nimekufuatilia muda mrefu sana. Watu wanataka kufahamu before MC Balaa unaitwa nani, jina lako, safari yako kidogo mpaka kufikia hapa tumekutana kwa ajili ya mahojiano.
Da, mimi jina langu halali naitwa Hussein Mashaka Abdallah. Mimi mtu wa Tanga, Mzigua mimi.
Mkazi wa wapi? Basi najua mwanangu wewe mtu wa pwani bwana, Kibiti huko umekuwa maarufu sana, Mbagala Mbagala, najua umetoka pwani.
Kule kule nimekaa kule, kuna sehemu anapeta pa Kisemvule. Nimekaa pale afu tuna kiwanja kule kule. Kwa nilikaa kama mwaka mmoja katikati hapa, miaka katikati hapa. Kwa watu kule wananijua jua sana kule.
Umepata elimu Tanga kidogo, na safari yako ya muziki mpaka kufika Dar, kuanza kuingia kwenye muziki ilikuwa vipi?
Da, mimi kwanza mziki nimeanza toka nipo shule ya msingi. Nilitoka mdogo nipo shule ya msingi kwa sababu zamani nilikuwa napiga bendi. Nilikuwa napiga bendi shuleni zile.
Zile ngoma ngoma tu.
Lakini kabla hapo mimi mamangu ni Mkristo, baba Muislamu, ila mama alikuwa ananiforce sana, unajua akaenda kanisani, ni twende kanisani, twende kanisani. Kwa wakati anipeleka kanisani, kwa nile kanisa alikuwa anasali mama ananipeleka, kulikuwa na mkongo pale. Kuna mkongo alikuwa anapiga piga drums, yani anaimba imba nyimbo za dini. Asa yule nika na mazoea naye pale, akaniambia mimi nimfundishe Kiswahili, yeye ananifundisha drums. Kwa hiyo tunabadilishana kila siku, naenda pale mimi namfundisha Kiswahili, ananifundisha drums. Yule naye alikuwa anaimba kwa sababu alikuwa anaandika pale pale nyimbo zake za dini anaimba. Kwa hiyo yule akanihamasisha, ndo nikaanza kuupenda muziki sasa. Lakini hapo hapo mimi nikitoka kanisani, kumbuka mtoto wa mtaani tu, na nirudi mtaani kuona maisha yale ya kiuniuni sana tu. Ndo akanihamasisha sasa kuupenda muziki, na nilipoingia mtaani ndo nikaanza kuimba singeli sasa, hii ndo nikaimba sana, yeah.
Singeli ulianza ukiwa shule ya sekondari, msingi?
Toka shule ya msingi naimba singeli. Toka shule ya msingi.
Na kielimu kidogo kubahatika kuendelea, ndo safari ya muziki ikabidi ianze hapo moja kwa moja rasmi.
Nakumbuka form la saba nilimaliza vizuri tu. Kapiga form 1, form 2, matokeo yakuwa vizuri, ndo nikaingia mtaani, ndo nikaanza sasa. Nikaendelea na kazi ya muziki mpaka hivi sasa nilipofikia.
Mwisho wa kutumia jina lako lile rasmi la shule ilikuwa lini mpaka kuanza kujiita Balaa na kuanza kutafuta upenyo sasa kwenye Singeli?
Nilivyotoka tu, yani matokeo alivyotoka vibaya sekondari pale. Nilivyorudi tu mtaani ndo lile jina likaanza mtaani sasa.
Kwa Tanga hiyo.
Hamna, Dar es Salaam hapa hapa Mabibo.
Okay.
Mzaliwa wa Tabata, mimi nimekulia Mabibo hapa.
Kwa hiyo jina ndo likaanzia pale.
Jina ndo likaanzia mtaani pale, Balaa Balaa, kutokana na mtaani wao wenyewe walikuwa wanajua kabisa. Muda mwingine nafunga nao maskani, wanajua hamna, anafunga nao maskani, wanajua huyu hapa. Yaani wameniita Balaa kutokana na vile napiga drums, nachola, naimba, nasema sana.
Okay, kwa hiyo vipaji vyote hivi unavitumia au sasa hivi umeacha ku?
Hamna kuchora sasa hivi nimepunguza, hata hiyo drums pia. Muda mrefu sana sijakaa katika kutoana na unaona harakati za muziki huku mara huku mara huku, mambo yanakuwa mengi.
Sawa.
MC Balaa jina limekuwa kubwa sana mtaani na amefungua na ngoma yake ya Singeli na nafikiri ukitafuta utaiona. Lakini mimi nimepita sehemu tofauti tofauti mtaani nimekutana nayo sana. Inaita sana, inaimba sana, watoto wadogo wanaipiga sana, bajaji, bodaboda. Hii inakuambia nini?
Mi vile kwanza nawashukuru sana kwa sababu ile yenyewe ni support kubwa anaonipa, kwa sababu mtu mwingine anapokuwa anaisikia ngoma kwenye pikipiki anasema ile ngoma mbona watu wanaipenda sana, ngoma gani ile? Ile ngoma gani? Unakuta anitafuta kipata ndo anakuja ananijua hadi mimi kupitia ngoma yangu hiyo.
Okay.
Yeah.
Mtaani kuna kalika kweli? Mtaani kuna kalika?
Mtaani kuna kalika kabisa, kuna kalika japo changamoto zipo kibao.
Jina lishakuwa kubwa.
Kuna kalika.
Ulikuwa unazitegemea hizi changamoto na ni gani ambazo unakutana nazo sana kwa kipindi hiki ambacho kidogo sasa hivi kuna jina Balaa anajulikana na show zake fulani anapiga na nini, nyimbo zinapigwa hata yeye mwenyewe watu sometimes hawamjui.
Changamoto nyingi tu kwa sababu fichi bro, muda mwingine kama unakuta unatangazwa sehemu fulani, Balaa kwa sehemu fulani, huko anatangaza Balaa kwa sehemu fulani, afu mimi sina taarifa zozote. Unakuta wewe muda mwingine unarudi mtaani, wewe nini Balaa tunge 2000, unaambia bwana wewe na wewe nini wakati umepiga show sehemu fulani, unaambia sehemu fulani mimi sina taarifa. Vitu kama hivyo, changamoto ni nyingi tu, lakini
Una uongozi wote unakusimamia au unasimamia kazi zako?
uongozi mimi management kama management ambayo nimeandikishana na mkataba sina, ila na manager wangu Smolda yule ambaye ananisimamia, anatokea tu ananisimamia tu bila hata ana mkataba, nikatoka kama kunisaidia yeye ananipush tu, na familia yangu kwa ujumla.
Wewe umemwamini vipi? Kwa umemkabidhi maisha yako na familia, umemwamini vipi Smola bila kuwa na kama meneja, bila kuwa na mkataba wa namna yoyote?
Hamna, sio kwamba yani kwamba mimi nimetokea kumwamini tu. Yani mimi yani umetokea tu kumwamini true.
Unajua muziki una mambo mengi na kunapotokea pesa, kunapotokea swala la pesa bana,
Muziki una mambo mengi nalijua, lakini true nimetokea kumwamini tu kwa sababu kutoka nilipokutana na yeye mpaka hapa nilipofikia akaniongoza vizuri. Hata kama akiniongoza vibaya mbele sawa, sijui na haitoweza na haitokuja, lakini kaniongoza vizuri.
watu wanaona unapendeza na nini, wanajiuliza chochote kitu kinapatikana kweli au
Kupendeza kawaida tu, kupendeza kawaida. Kila umeona kuna watu wanafunga, mwingine anafunga sio msanii lakini anafunga kumzidi hata msanii. Ipo.
mpaka tangu jina la Balaa limekuwa kubwa, shows ngapi umepata zile ambazo unaamini kabisa hapa nimeingiza pesa ya jasho la muziki wangu?
Show zipo lakini za kawaida kawaida tu tunapiga. Lakini kusema show kama show bado, kwa sababu mtu kwanza naanza sasa hivi. Show napiga tu za kawaida kawaida. Napiga.
Kwa akija mwandaaji, wewe kiasi chako cha mwisho cha kufanya show ni kiasi gani?
Hapo tena akimtafuta meneja yangu.
Kule kule tena kwa meneja.
Yeah.
Okay. Sawa. Tumeona collab za Singeli na wasanii wa Bongo Flava ni chache sana, sio nyingi, na interaction pia imekuwa sio kubwa sana. Kipindi hiki ndio imekuwa kidogo inaonekana sana, Dulla Makabila, Rayvanny, MejaKunta, Lava Lava. Kwako umejipangaje baada ya Nakuja? Kuna collab yoyote inafuata na umeangaliaje pia wasanii wa Bongo Flava?
Collab nimefikiria kufanya na wasanii wakubwa, lakini si ndio unajua vitu kama vile navyo vinataka connection.
Unamwangalia nani, unamuona nani sana kwenye collab na MC Balaa, labda kupitia SAMMISAGO TV unaweza kumwambia na ikawa ni rahisi pia kumfikia?
Msanii ambaye natamani nifanye naye kazi hata sasa. Wasanii wengi tu.
Nitajie wawili watatu, ni wengi najua.
Ndio, unajua bwana vitu hivyo navyo hiyo nayo inakuwa ni siri ya kambi.
Kwa bado pia hutaki kusaidika kupitia hapa.
Hamna, nataka kusaidika.
Sema ni nani unamtaka kwenye collab?
Kwa mfano labda niseme natoa remix anakuja msanii mkubwa ambaye nataka akae pale.
Nani?
Pale, mimi naweza nikamweka hata Lunya pale akakaa.
Okay. Hujaona engo yote ya msanii wa kike? Lunya tunafahamu ya kwenye rap nini iko vizuri.
Kwa upande wa wanaume nazungumzia.
Kwa wasanii wa kike
Wasanii wa kike naweza nikamweka hata Maua Sama, hata Gigi.
Gigi imekuwa kitajwa sana. Kwa nini Gigi?
Hamna, si mtu kama mtu unajua anajua tu. Kama anajua anajua. Kama anapita anapita, si msanii, kwa nini yeye si msanii?
Umenifanya niulize kuhusiana na mahusiano yako bwana ya kimapenzi, kwa sababu inaonekana kwa Gigi kidogo unangatangata sana maneno.
Uhusiano hamna bwana.
Mimi sina mahusiano kwanza, mimi bado mdogo sana unajua. True.
Haujawahi kuwa unajua kuna ile wakati mtu anataka kutoka anakuwa na matamanio na labda star fulani na nini. Haijawahi kutokea kwako hiyo?
Mimi haijawahi kutokea, nawapenda tu kama dada zangu.
Kina Wema.
Kama dada zangu, kama wasanii wenzangu.
Okay.
Yeah.
Mpango wako ni upi kwenye Singeli? Malengo ya Balaa MC ni yapi kwenye mziki wa Singeli? Tumeona tayari mtaa umekufahamu, tayari watu wengi wanajua kuhusiana na wewe, tayari wengi wanajua nakuja. Malengo yako ni yapi?
Mimi nataka malengo yangu mimi kwamba mziki wangu uzidi kuwa mkubwa, ufike mbali, na mimi nipige hatua, nifike pale napotaka kufika. Tuchukue mfano kama alipofika Blaza Diamond pale. Sasa mimi nifike na kumzidi hata yeye.
Okay. Kupitia mziki huu wa Singeli.
Kupitia mziki huu wa Singeli.
Unahisi Dulla Makabila, Meja Kunta, platform ambazo wamezipata hawajazitumia vizuri kufikisha mziki wa Singeli mahali fulani? Kwa sababu tuliona Wanga ilikuwa kubwa sana na ngoma zingine.
Wamefikisha na mziki umefika unajua. Mziki umefika. Ila tu labda niseme bado hujafika pale ambapo unapotakiwa kufika. Lakini ndo unafika sasa, unazidi kwenda mziki unaenda.
Sawa. Nipangie namba 1 mpaka 3 kwa upande wako kwa wasanii wa Singeli.
Namba moja, yani nawakubali. Wasanii bwana, mimi nawakubali wasanii wa Singeli. True, nawakubali wote kwa sababu wote tunafanya vitu vizuri yani.
Sawa, wako wengi, nataka unipangie top 3 yako.
Sawa, hao wapo moyoni mwangu, lakini mimi najua wasanii wa Singeli wote wanafanya vitu vizuri. True, amini. Kazi wote wanafanya nzuri. Kazi wote, kazi zetu zinafanya.
Nani ambaye unamuona kabisa kwenye kwa Balaa MC nani?
Labda mimi niseme kwa wasanii labda wa Singeli. Niseme kidogo nitaona msanii, unajua kuna wasanii wengine unajua wanakuja vibaya vibaya tu yani.